Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV, moja kwa moja kutoka Estadio de Benjamin William Mkapa. Dakika 90 zimemalizika hapa na Simba kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limewekwa kimiani na Pape Ousmane Sakho akipata pointi 3 Simba akiwa nyumbani. Nikwambie tu ni safari ya ligi kuu NBC Tanzania bara. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Mike nyuma ya kamera. Tutakwenda kuzungumza na viongozi, mashabiki na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Mkapa. Cha kufanya, subscribe, like, comment na share kile ambacho tunakifanya. Mwambie mwenzako aingie pale Google Play Store kwa ajili ya kupakua Simba Fans App aweze kupata updates mbalimbali za habari kuhusiana na klabu yake. Na nikwambie tu kwamba sisi hatuna mbambamba. Ngoja tuzungumze na mashabiki hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
K MZIWANDA, mambo vipi?
Niambie bosi. Mambo mabaya kaka.
Ubaya wake
Tumepata pointi 3 lakini hatukuonyesha performance nzuri. Ya, na huo ndio ukweli ambao upo. Kwa hiyo ni sawa tumepata alama 3 ambazo ndio muhimu, lakini leo hatukuonyesha performance nzuri kabisa kabisa kabisa. Sidhani kama kila shabiki ambaye amekuja leo amefurahia na performance ambayo ipo. Kwa hiyo tumecheza vibaya sana leo, sana. Leo utakuwa mchoyo wa fadhila kama utawapongeza EF. Unajua watu wanauangalia msimamo, hawaangalii EF wana wachezaji gani. Lakini all in all tumepata pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nahisi nina mambo matatu ambayo nayapeleka kwa viongozi wa Simba. Moja kati ya jambo ambalo nalipeleka kwa viongozi wa Simba, tunamtaka kocha fitness, kwa sababu majeruhi yamekuwa mengi zaidi. Yaani leo anaumia Peter Banda, kesho anaumia Okra, kesho kutwa anaumia huyu, bado hatuoni nini action gani huwa wanaichukua. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo nalipeleka kwa uongozi, sisi mashabiki tunaona kuna wakati inawezekana hata ushauri wetu hauwafai, lakini kuna machache madogo yachukueni. Sisi tunaumia, tunahitaji kocha wa fitness. Yule kocha ambaye ameondoka hapa, mbona ni kocha ambaye kwanza ni kocha mwenye mapenzi. Hebu wamrudishe yule kocha sijui Mwarabu yule.
Miaka 4.
Hebu wamrudishe. Miaka 4 hatujawahi kuwa na hayo majeruhi ya moja ya hivyo. Swala la pili, viongozi wa Simba tunaomba mtusajilie forward. Timu haina forward. Moses Phillips sio forward, ni namba 10. Tunaomba timu itupatie forward, dirisha dogo linakuja. Swala la tatu, timu itutafutie mbadala wa Chama. Leo hii tuna struggle, tunaonekana sisi bila Chama hatushindi. Lakini tukimpata mtu ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu mtu mwingine, mbona hivyo hao viungo hapo?
Okwa sajiliwa lakini
Okwa yupo anafanya majukumu mengine. Sasa hivi Okwa anacheza winga. Sio, unanielewa? Kwa hiyo moja kati ya Okwa au Okra.
Okwa
Okwa tumuone na hatujaona taarifa zake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatujui nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunahitaji kocha wa fitness, tunahitaji timu tuletewe forward, na sio forward tu, striker ambaye anajua nini maana ya kufunga. Simba ilipofika sasa hivi tusiwe na wachezaji wa kubahatisha. Sisi tushavuka huko. Target ya mnyama ni kufika nusu finali, full stop.
K MZIWANDA, manake watu wanaweza hawajakuelewa unakosema kubahatishwa na maana gani? Manake masteka waliokuwepo sasa hivi hawatoshi kwa maana Kibu
Sidhani kama Simba ina striker. Striker ambaye alikuwepo na Bibu Kiombo hatoshi. Huo ndio ukweli. Hatoshi. Moses Philip ni namba 10. Sio, umenielewa? Kwa hiyo Simba sasa hivi haitakiwi kuwa na mchezaji wa kubahatisha. Hatutakiwi tukacheza mechi kwamba fulani leo hayupo, leo tucheze hivi. Leo tumecheza kwenye performance ndogo. Kama tunataka kutetea ubingwa huu, kama tunataka kulitetea taji hili, ni lazima tukubali kufanya mabadiliko. Kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi wala hawastahili kuchezea Simba.
kama,
Sidhani kama ni jukumu sahihi la kuwataja, lakini wao wenyewe wanaona. Uzuri ni kwamba wao wanaona, yani uongozi wenyewe unaona kwamba inafika wakati kuna mtu fulani atupishe. Sisi tunataka twende mbele, sio target yetu sisi sio kurudi nyuma. Sisi tunataka twende mbele. Leo hii tumeingia makundi ya klabu bingwa kaka, tujaenda airport kuchafua pale. Sisi tunaitaka nusu finali, hata tukiingia robo finali kaka, utaona shabiki wa Simba akianza kupayuka, makelele mtaa mzima, wiki nzima. No, ni vitu ambavyo tumevizoea. Simba tunaitaka nusu finali, ndio sehemu ambayo sisi tunaitaka ya klabu bingwa. Tunafikaje hiyo nusu finali wakati hatuna watu ambao wanaweza kutufikisha nusu finali? Umeelewa? Lazima tusajili forward. Umeelewa? Hata ikiwezekana wawili tusajiliwe, akiumia mmoja aingie mwingine. Lazima tusajili kiungo wakati, lazima tuongeze na beki.
lakini si mliambiwa Januari kwa maana Manzoki ataanguka.
Hilo sasa mimi sijui, lakini hilo wanalijua wao.
Jukumu la viongozi.
Sisi tunachojua ujumbe wetu sisi ufike. Tunahitaji, yani katika mtu muhimu kwanza ni kocha fitness. Hakuna kitu muhimu kama afya za wachezaji. Sijui umenielewa? Leo hii tunapapatika papatika kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ni wagonjwa. Leo akiumia huyu, kesho na injury zinazoumia sio mtu anakaa nje siku tatu. Utakuta mtu banda anaenda nje mwezi mzima. Sijui umenielewa? Mwezi mzima, huo ni mwezi umekatika. Umenielewa? Na wachezaji wengine wapo ambao ni majeruhi. Kapombe amechukua muda mrefu kurudi uwanjani. Mbona ndani ya miaka 4 hatujakuwa nao majeruhi? Mbona tulikuwa tunafanya vizuri? Kama tunataka tufikie malengo, target ya Simba sasa hivi sio ya nusu finali. Target ya Simba sio ya robo finali, ni ya nusu finali klabu bingwa. Target yetu mlituahidi, hatukamatiki wala hatushikiki. Tunataka hii ifanyike kwa vitendo. Kaeni chini uongozi, tunajua nyinyi ni wasikivu sana tu. Wakae chini, wajue mashabiki wanataka nini. Na uzuri wao ni watu wa mpira muda mrefu. Wanajua, tunajua usajili ni kamari. Kuna sehemu unafanya usajili unachemka, kuna sehemu unapatia. Kwa hiyo wao warudi tena mezani, dirisha dogo linafunguliwa. Warudi tena mezani, watuletee watu. Hatuitaki robo finali ya klabu bingwa, tunaitaka nusu finali ya klabu bingwa. Tunataka kutetea ubingwa hapa. Kwa hiyo tunaomba hayo mambo wayafanyie kazi.
K, umezungumza kwa hisia kubwa kuhusiana na swala hili. Pengine nini ambacho unaambia mashabiki wenzako, kwa sababu linapokwenda swala la mchezo lazima shabiki aweze kuwepo ili kuweza kumsupport mchezaji anapokuwa uwanjani. Nini ambacho unaambia mashabiki wenzako ambao wengine wapo mbali na hapa mkoani Dar es Salaam, lakini pia mnapokwenda katika mikoa mingine?
Uzuri ni kwamba moja kati ya tunu ambayo imebarikiwa timu ya Simba ni upendo wa dhati kwa mashabiki. Sisi mashabiki tunaumia mara kibao, lakini still hatuiachi timu, tunakuja. Sisi wengine tuna vibarua sehemu nyingine, lakini piga ua garagaza, lazima tuje kusupport timu. Umeelewa? Kwa hiyo ifikie wakati kila mtu afanye jukumu lake. Yaani leo bro tumecheza vibaya mno. Leo tumecheza mpira mbovu, yani yoyote. Si umenielewa? Yoyote ambaye ataguswa na hii, tumecheza vibaya sana. Hata ukamuuliza mshabiki yoyote wa Simba aloangalia kwenye TV, aloangalia uwanjani live, tumecheza mpira mbovu, sikupata kuona. Hii sio Simba tunaitaka sisi, Simba ya kushika roho mkononi, Simba ya kutafuta goli moja, hapana. Si umenielewa? Tunapata matokeo, tunafurahi, tunakwenda tunatoa draw, lakini bado sisi tunakuja uwanjani kwa ajili ya kupambania, kuwapa support wachezaji wetu. Hatukasiriki, lakini tunachoomba na wao viongozi watimize majukumu yao, wachezaji watimize majukumu yao. Sisi tutakuja kaka, hata tufungwe mara 7 mfululizo, hata tucheze tushinde goli moja moja mara 7 mfululizo kaka, tutakuja hapa uwanjani, hatuchoki kuja. Simba yetu tunaipenda sisi, si wengine. Simba ni pati ya maisha yetu. Kwa hiyo tutakuja kaka, muda wowote sisi tutakuja, lakini kikubwa wafanyie kazi haya ambayo nimeyazungumza. Najua kabisa kila shabiki anatamani kuzungumza, lakini sio wote ambao, watu wengine ni kama samaki kaka, wana maji mdomoni, wana maji mdomoni, hawawezi kuzungumza. Kwa hiyo sisi ambao tunapata nafasi at least tunazungumza, na hii tunazungumza si kwa nia mbaya, nia yetu ni njema kabisa. Umeelewa? Nia yetu ni njema ya kujenga timu yetu, ya kuhakikisha sisi timu yetu inakwenda kutimiza malengo yetu. Tunatimizaje kaka? Hatuna baadhi ya wachezaji. Tunahitaji forward. Tunaomba please uongozi wa Simba, dirisha dogo linakuja, tunaomba mtuletee forward. Timu haina forward, timu haina mfungaji.
K, Chama Clatous aliondoka RS Berkane, wakafanya juhudi za kumrejesha ndani ya kikosi.
Yeah. Boss, yeah, no, nakukatisha. Chama amevunja mkataba yeye na alikubali yeye kurudi Simba.
Sawa kabisa, lakini amerejea ndani ya kikosi na ameonyesha ubora wake. Swala la Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye alionyesha ubora wake, je, kama mashabiki mnatamani kumuona akirejea kuvaa jezi ya Simba?
Sidhani kama kuna shabiki yote wa Simba ambaye hata tamani kumuona tena Luis Jose Miquissone, hata klabu yoyote, hata hao viongozi wenyewe pia naamini kibia wanatamani kuwa kumrejesha tena ama kufanya lolote ili Miquissone arejee tena Msimbazi. Kama kuna nguvu ambazo sisi, sikiliza, tumesaini mkataba wa bilioni 26 Mbet. Bro, ni pesa ndefu sana hiyo. Umenielewa? Tumesaini hapa katikati mikataba ya sijui tuna aluminium ile tunavunja bei. Tuna wadhamini wengi tu kaka. Yeah, tuna wadhamini wengi wengi wengi. Kwa sidhani kama Simba leo, Simba hii ina struggle kumpata striker mzuri. Viongozi, hebu ingieni sokoni.
Wavunje kibubu.
Hebu ingieni sokoni. Ingieni sokoni, tuleteeni mahitaji yetu ambayo sisi tunataka. Sisi tutakuja kaka, tutakuja uwanjani. Wametusajilia, hawajatusajilia, tutakuja. Lakini sisi hatutaki kuishi hivyo kwa mashaka. Umeelewa? Wala mimi sitaki kumtupia lawama mtu yoyote.
Timu imepambana kama timu, tumepata ushindi wa goli moja, alama tatu, alhamdulillah. Kila mmoja amepambana kwa namna yake, lakini kuna vitu vya wazi kabisa ambavyo ni muhimu kuzungumzwa, kila mtu avifahamu. Inawezekana sio kama viongozi hawajui. Sisi tunasema mkubwa akosei, mkubwa anasahau, na kumkumbusha mkubwa sio dhambi. Tunaomba uongozi wa Simba utuletee forward. Tunaomba uongozi wa Simba utuletee kiungo wa kati. Tunaomba uongozi wa Simba utuongezee beki. Full stop. Imeisha.
Tukushukuru sana.
Asante sana.